Kubwa sana Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu la nchi yetu Tanzania, wapendwa Kardinali Rugambwa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, wapendwa Nuncio Angelo Accattino, balozi wa Papa nchini mwetu Tanzania, wapendwa maaskofu wakuu, maaskofu, maaskofu wateule, wapendwa mapadri, jumuiya ya waumini ambamo ndani mwake kwa jicho la pekee ni wataje makatekista. Tumsifu Yesu Kristo. Jioni hii linapokuwa katika kilele cha maadhimisho haya ya kuzinduliwa kwa jimbo jipya la Mafinga na kumwandaa kwa sasa, lakini kwa kesho kumsimika rasmi askofu wa kwanza wa jimbo jipya la Mafinga, Askofu Vincent, ambaye tunazidi kumwombea. Idara ya liturujia ya kanisa la nchi yetu inayo habari njema, na habari hiyo basi ndiyo ninataka niwatangazieni na kuwaletea na kuwakabidhi. Wapendwa mababa askofu, katika vikao vyetu mbalimbali mlitupa kazi kama sehemu ya lazima kwa ajili ya makuzi ya kanisa letu la Tanzania, lakini pia kwa ajili ya makuzi yetu katika imani, kuandaa kitabu ambacho ni namna ya misale kwa ajili ya makatekista. Wazo lilikuwa makatekista wakati maaskofu anatukabidhi kazi hiyo, kwamba tuandae kitabu misale ya makatekista ambayo itatumika na makatekista katika maadhimisho ambayo yalikuwa yanaleta utata kwa makatekista, waadhimishe namna gani wakati wa Jumatano ya Majivu na wakati wa wiki kuu. Ilikuwa ni fujo kidogo. Basi sasa mwarobaini umepatikana. Idara ya liturujia, baada ya kuwa imepewa maagizo hayo na maaskofu, imekaa na kwa muda sasa, kupitia utaalamu ilionao, kupitia wanaliturujia wetu ambao sasa ni wazuri wabobezi, wameweza kuandaa namna hii ya misale ambayo itatumiwa sasa na si tu na makatekista, lakini hata na mashemasi katika kuadhimisha ibada zote za Jumatano ya Majivu na wiki kuu. Kwa hiyo kitabu hiki namna hii ya misale ni cha msingi sana na cha muhimu sana, kimeandaliwa vizuri, na nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana mapadri wanaliturujia na masista, lakini pia niwashukuru makatekista ambao pia kwa namna fulani wametupia jicho katika kazi hii, na sote hatimaye tumeiona inafaa sana tukaikamilisha, na sasa ninataka nikabidhi kwa kanisa la Tanzania kupitia Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga ambaye ni rais wa Baraza la Maaskofu la nchi yetu. Na baada ya kuwa nimefanya tendo hilo la kumkabidhi, basi atakizindua hichi kitabu na kitatumika kuanzia wakati huu sasa. Kwenye maadhimisho yatakayofuata tunategemea kuona makatekista katika moto wakiendesha maadhimisho haya ya wiki kuu. Nishukuru sana maaskofu ambao wamehusika katika kazi hii, na kwa namna pekee nimshukuru Askofu Libena. Niwashukuru pia maaskofu ambao wameruhusu kwa idara ya liturujia iweze kujitajirisha kutokana na kazi au vitabu na madhehebu fulani vilivyokuwa katika majimbo fulani, hususani jimbo la kuu la Songea, jimbo la Tunduru Masasi, jimbo la Njombe na nafikiri labda na jimbo la kuu la Tabora, kitu kama hicho. Tumepata zawadi fulani fulani za vitabu ambavyo walikuwa toka mwanzo kama juhudi binafsi za majimbo wameviandaa, na vitabu hivyo tumevitumia kama rejea na tumeweza kuchota hazina fulani iliyokuwako katika vitabu hivyo, na sasa tumeiweka rasmi katika misale hii ambayo inakuwa sasa ni Kitabu rasmi cha maadhimisho kwa ajili ya watumishi wasiokuwa mapadri katika Jumatano ya Majivu na katika maadhimisho yote ya wiki kuu. Baada ya kuwa nimesema hayo, nikiwashukuru wanaliturujia wote, basi nikabidhi zawadi hiyo kwa Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga na tuweze kuizindua, na kuanzia hapo basi iwafikie makatekista na mashemasi wote. Na maaskofu kama kawaida, ninyi ni walinzi wa mambo haya matakatifu, na wakabidhini pia mwafikishie wanaohusika, makatekista na mashemasi. Asanteni sana, Mungu atubariki.